Kwa namnukuu kiongozi mmoja wa klabu ya Yanga Alex Ngai anasema kwamba wao ndio ambao walitoa mapendekezo kwenye kikao pale Morogoro kwamba ni vyema mfumo wa michuano ya ngao ya jamii ukabadilika, tukarudi kule kwenye mfumo wa zamani kuliko kucheza mfumo wa mashindano. Na ikumbukwe pia ya michuano hii ya ngao ya jamii ipo chini ya TFF, yani mechi yenyewe TFF ndio mwenye mamlaka nayo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea, ni wazi kwamba mabadiliko haya ya kanuni yamepitishwa. Kwamba tunatoka kwenye ule mfumo ambao tuliushuhudia msimu uliopita, mfumo wa ligi wa kuanzia nusu fainali, tunarudi kwenye mfumo ule ule ambapo kiuhalisia ni mchezo ambao unamkutanisha bingwa wa ligi ya soka Tanzania bara ambapo anakuwa anacheza na bingwa wa FA Cup. Lakini ikitokea kwamba bingwa wa ligi ya soka Tanzania bara na bingwa wa michuano ya FA ni mtu mmoja, basi ataenda kucheza na mtu wa nafasi ya pili kwenye ligi ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo ni wazi kwamba msimu uliopita mtu wa pili alikuwa ni Simba na bingwa wa ligi ya soka Tanzania bara na michuano ya ngao ya jamii alikuwa ni Yanga. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya Yanga na Simba, na kwenye taarifa ya awali inaelezwa kwamba itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka wa 2025 pale kuna dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo licha kwamba bado haijatoka ile official date, hiyo ni tetesi kwa sababu kwenye eneo la ratiba yawezekana moja ya maeneo ambayo bodi ya ligi inaumiza kichwa sana msimuni pamoja kwenye eneo la ratiba. Kwa sababu pia nakumbuka hivi vilabu pia kama vilabu vinne vina mechi mapema mapema za michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho.
Okay.